Okay, Mungu anapojaribu kukuletea baraka zake, binadamu hawezi akaziondoa, naweza nikasema hivyo. Tulimuona Aggrey akiwa amemove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maneno yalikuwa mengi sana na kusema kwamba hatobadilika. Tunajua wote kwamba Aggrey ametoka katika kundi gani, si ndio? So Aggrey ametoka katika kundi hilo na akaamua kumrudia Mungu wake. Watu walihisi ni masihara, lakini kumbe jamaa alikuwa anafanya kweli, akaenda zake gym na hivi sasa ni mwanaume rijali, tunaweza tukamuita hivyo, kwa sababu wiki hii mwanzoni Aggrey alishare na mashabiki zake ama alishare na fans wake kupitia Instagram yeye pamoja na mdada fulani hivi, na akadai kwamba ni mwanamke wake. Maneno ya ujumbe aliokuwa ameambatanisha pale is like ni mpenzi wake, na maneno yaliendelea kusema kwamba huyo ni mpenzi wake, na watu wakathibitisha kwamba huyo ni mpenzi wake, though watu walikuwa hawatarajii kuona Aggrey amemove kutoka sehemu moja kwenda nyingine na mpaka kufikia hatua ya kupata mwenza. Sasa kubwa kuliko siku ya leo, Aggrey ameonekana yeye na huyo mwenza wake, huyo mwanamke, wakiingia katika duka la nguo za harusi. So wanajiandaa na maandalizi ya harusi yao. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa tuna harusi nyingi. Tumesema mwaka huu ni baraka kwa Watanzania, lakini pia kwa mastaa. Jambo la kushukuru Mungu ni Aggrey kuachana na vile vitu alivyokuwa akifanya mwanzoni na akaamua kumrudia Mungu mpaka kufikia hatua amepata mwenza wake. Ise, Mungu akiamua kukupa baraka zake, binadamu hawezi akazistopisha. Tukatazame. Mimi ni Jojo TZ, tukutane baadaye.